Hello.
Bwana wako ananipenda na pia lazima unipende.
Kwani si tuliongea kwa simu na hii story ikaisha ama?
Tuliongea lakini lazima si umenichamba, lazima nikuaddress.
No, sijakuchamba.
Baby, mbona unaniaddress mimi najiua?
Ah, pole mke mwenza, usijiue.
Unasema mimi na wewe tunapendana na wewe bwana ni wetu.
Tunapendana hivyo hivyo, usijiue tafadhali.
Usimtombeshe sana, lazima kuje lay over.
Ana,
Kwa umbali tu eh?
Ana, ni kitu gani ambacho, ngoja nimeti Sandra kidogo. Ni kitu gani ambacho yani kimekuvutia sana kwa Steve? Yani mpaka hapo mlipo, unajua kuna vitu labda vimekuvutia na umesema ubanduki.
Love at first sight. Inaitwa love at first sight ama love at sight. Inaitwa maje?
Love at first sight.
Yeah, thank you.
Ila ngoja kwanza, ngoja Sandra, ngoja. Wewe unaandika pesa nani ambaye hapendi pesa? Unajua mnajifanyaga madwanzi hapa. Ukiandika pesa pesa pesa, wewe upendi pesa?
Kwani hii dunia unaweza ishi bila pesa, Boscan, ama? Ama sisi wote tunaamka kila siku kwenda kutafuta ama?
Si watu wanatafuta juu wanapenda.
Hiyo ni normal thing to survive. You need money.
Si unaona kama kuna mtu mtamua na pressure. Unajua ni too much hii kitu. Yani mnavyopeana mabusu, mnaingia klabu, mnashikana, mnanyanyuana, mnainuana. Yani it is too much information. Mtasababisha kifo cha mtu.
Please.
Nitaangalia Sandra, subiri maliza.
No, angalia Sema.
Sandra, sipendi nani mambo ya design. Nikiwa nazungumza, acha nimalize.
Hapana, niko na evidence.
Ya nini?
Angalia utajua mimi niko na nini.
Okay, nitaangalia. Subiri. Sipendi hizo nani hizo. Motherfucker da. Sorry. Unajua ni too much mna haya mapenzi yenu yamekuja na speed nzito na watu wengi walijua ni utani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Utasema Allah, si unajua sikukuu ya Idi ni, si unaelewa? Wakbaru Allah. Nikasema huyu Raila Odinga na Allahu Akbar wapi na wapi? Nikamsikiliza. Kumbe alikuwa muungwana sana. Na nikakumbuka huyu Odinga huyu ana pasipoti yetu ya Tanzania ujue. Huyu ni wa kwetu, ni wa kwetu wote, si wa kwenu peke yenu. Ah. Alikuwa na pasipoti yetu ya Tanzania huyu. Anasafiri kila mahali na pasipoti yetu ya Tanzania na ya Kenya. Huu ni wa kwetu sisi wote. Ooh. Thank you. Thank you so much. Thank you so, so much. Oh my goodness. Ala. Barikiwa sana sana sana. Shukrani. Shukrani sana. Mungu akuzidishie ulipotoka. Mungu ailaze roho ya marehemu Odinga peponi. Amsamee madhambi yake. Ampe huyo mtu ataliliwa leo mpaka kesho mpaka kiama. Alikuwa mtu wa watu. Anyway, sauti yangu natumia sauti hii leo, sitaki mambo mengi. Tumeelewana? Sitaki mambo mengi. Sauti namba 3. Sogea kiti cha mbele. Maji, biskuti tayari. Moderator gani huyo? Hata si nilisahau kuipandisha. Umefanya kazi nzuri. Sasa nairudisha vipi huko? Oh, good, namna hii. Mambo ni mengi. Thank you. Thank you so much. Oh my goodness, asante sana. Barikiwa, barikiwa sana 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 sana. Udanye leo ni sauti ya chini. It depend na Na namna nyingi itakavyonipanda ndo tutaenda nalo zaidi. Sauti namba tatu. Before ya kuanza hii udanye, ningependa nikutane na Pasta Ng'ang'a. Pasta Ng'ang'a anipige maombi ya nguvu, kwa sababu hapa kumejaa mashetani, kumejaa wajinga ambao nikisema wajinga, kuna wale maadui zangu ndio naita wajinga, kwa sababu unapata wapi nguvu ya kumchukia mtu ambaye hamjawahi kuonana? Huyo ni mjinga. We mtu mnaona kwenye simu tu na umebeba chuki ya kilo 700, utakufa mapema. Kwa tupate maombi. Pastor.
Amkeni tuombe Mungu, tumuulize Rabii, oh God, ni kweli nilikosea, baba yangu alikosea, but I have nobody to help me.
Eh?
I depend on you, Lord. You are only the Lord who saved me. Even if I'm a sinner, Lord, no one can forgive me. It is only you, Jesus. Amkeni tuombe Mungu, tumuulize Rabii, oh.
Ya Rabbi. Asante Pastor Ng'ang'a, hapo tunaamka kumwomba Mungu, na hapo penye ya Rabbi ulifanya vizuri zaidi. Ngoja nipeleke mtu Shakahola kwa kuwa ameshindwa kubehave. Mambo ya Brian sio mimi nahusika na game ya Brian, nahusika na mambo ya msingi ya maisha yake, sihusiki na mambo ya games. Tafadhali sana, ndio maana nimekupeleka Shakahola kwa sababu naona ukiandika ukipaste, ukiandika ukipaste. Mimi na focus na mambo ya msingi ya maisha. Iwinjo. Ongea, rudia tena mambo ya msingi ya maisha. Na sipendi kuona comment inajirudia mara kwa mara. Hakuna mtu ambaye yuko makini na kusoma comment hata zikiwa 200 kama mimi. Tayari nakwambia nina jicho la kumanina. Wewe ujiulizi. Jicho langu la kumanina manake ni jicho namba 3, linaona mambo mengi. Nasoma every comment, sipitwi. Sasa unavo copy paste mara kwa mara ni sasa unanitia wazimu. Koshi mzozo. Tupate sifa kidogo kabla ya kuendelea. Nimepata recording, lazima niicheze, niisikilize. Anaitwa Karetu, ngoja tusikilize udem. Anaitwa, hii account inaitwa Kairetu Kawangigo. Huyo ni number 1. Namba 2 ni dada yake au mdogo wake Mami Francis. Walikuwa na mengi ya kuzungumza na walisema ujumbe unifikie. Nataka kusikiliza ni ujumbe gani wamenitumia. Sasa nimeshare hii recording.
Kaitishwa a sober TikToker in this platform, naweza peleka Boscan. Guys, huyu jamaa anakuanga na roho ingine ya utu. Nilifurahi jana venye alihandle kesi ya watoto wa Milly. Yani hataki chai, hataki kusambaratisha wale watoi. Yani alisimama tu kama mzazi. Na huyu ni TikToker mwenye niliona akili yake iko very sober. Na wacheni nimwambie, kupata mtu kama Boscan ni ngumu sana sana sana. Hizi platforms kwa kweli zinakuanga za chai na hakuna mtu mwenye hapendi chai, but mi huanga nampendea venye anajua time ya chai na anajua time ya serious. 'Cause kuna watu huku huanga wanapenda chai mpaka wakati wa serious. Ati kesi inaweza tokelezea mtu achimbe, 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 'cause yeye mwenyewe anataka chai. But huyu jamaa guys, ai, huyu na yeye ni kama alitumwa tu na Mungu kwa TikTok, 'cause ukifuatilia Boscan unaweza elewa ile kitu yenye mimi najaribu kusema. Na wale watu wenye huanga wanafuatilia Boscan, aki walai, wanaweza sema hapa, ha? Unless ukuwe wewe ni timu kamati ya roho chafu, 'cause kuna watu wanapenda mtu, at the same time kuna watu wenye huanga wanachukia mtu, but huyu jamaa yani ni one in a million, eh? Watu wengi kwa hii story ya watoto wa Milly jana walikuwa wanataka chai sana, kuchimba, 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 mpaka tunaletewa video zingine zenye hata mtu hafai. But Boscan alihandle hiyo case kama big brother wa Brian na kama big brother wa Sheila. Yani mpaka nikafeel tu fiti, nilifeel fiti kuongea tu ile ukweli, 'cause hii story ilikuwa inauma.
Na hii case venye ilikuwa imechukuliwa na Nyako, kuongea ukweli, tungefuata nyayo za Nyako, hiyo familia ingesambaratika, yani ingesambaratika tu kabisa, ingesambaratika kabisa, ingesambaratika tu guys. Na mnakumbuka Sheila akiwa pale kwa Nyako, hata hakuwa anataka kusikia brother yake, hakuwa anataka hata kusikia, hata hakuwa anataka anything to do with brother yake, cause Nyako alikuwa anaongeza tu chumvi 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 chumvi, na yeye ni chai tu alikuwa anataka
Eh, aya unani
moja. But venye hii case ilichukuliwa na Boscan, guys, mpaka mimi mwenyewe by the way, mi jana nililala kama nimefurahia, nilifurahia sana juu ya hao watoi, juu
Eh? Kichwa
ukiangalia watoto wa mtu wanapotea fiti, eh? Mpaka Srik mwenyewe hata kwa Nyako hakuongea, but venye case ilichukuliwa na huyu jamaa anaitwa Boscan, eh? Hey, kipenzi cha watu wote, yani mpaka Srik akaja akaongea, mpaka Sheila mwenyewe akaongea na brother yake. Eh? Kitu smooth tu smooth, eh? Then nilikuwa napenda venye Boscan alikuwa anasema sio lazima tulete hii kitu kwa social media, tunaweza try hata kusolve kwa inbox. Yani hiyo kitu nilipenda guys. Ai, kila mtu apatiwe flower zake akiwa uhai, kila mtu apatiwe tu flower zake. Kama unaamini kabisa Boscan alifanya kitu tu ya maana, walai, eh?
Nimepokea. Nimepokea.
Usijaribu kupita hii video kama hujamwambia abarikiwe, cause ana deserve. Boscan ana deserve kubarikiwa guys, eh? Sio ati naongea tu tu kuongea. I know wale watu wenye walikuwa kwa hiyo kesi ya Miri jana, ya watoto wa Miri jana, wanajaribu, wanaelewa tu ile kitu yenye naongelelea, Yani alisimama tu kama more than a dad, more than a big brother, more than a family. Familia ya Miri ilikuwa imeshindwa mpaka kuleta hawa watoto pamoja, walikuwa wanashindwa kabisa cause ai, yani Boscan kwa mambo yote yenye ushaifanya kwa hii TikTok, tukiangalia ya jana ndio ulijaribu kabisa more than zile zingine zenye wanga unajaribu. Sisemi zingine haufanyangi fiti, but ya jana ndio ilikuwa the most,
Huyu demu ni nani?
the best, wacha niite tu the best, the most and the best kitu ya maana ulifanya.
Maskini. Wa?
Hata Miri mwenyewe najua tu akiwa juu pia yeye alifurahia, yani alifurahia. I wish tu sisi wote tuko tuna roho kama ya Boscan guys. Hmm? Ukisikia kakesi ka mtu, instead ya kumaliza unajaribu tu kumrudisha tu nyumbani. Yani Boscan alijaribu kuleta ile familia pamoja, eh? Na aka
Huyu ni blogger au ni nani? Ngoja nimwangalie vizuri. Anaitwa Kairetu Kawangige Official. Ujumbe wako nimeupata. God bless you. Asante sana. Maua yangu nimeyapokea the way ulivyoyatuma. Asante sana. I'm very very grateful. Ukiona mpaka umetamka maneno mwenyewe kwa mdomo wako wewe mwenyewe, it really means kwamba hata moyo wako ni msafi kiasi gani. Moyo wako hauna negativity. Watu wa birthday nitawablock haraka sana. Na mimi si focus na birthday, tafadhalini sana. Na focus na mambo ambayo niliahidi, si focus na birthday na game na vitu vyovyote. Tuheshimiane kidogo, ni focus. Tafadhalini tuheshimiane kwenye hilo. Ukirudia nitakublock. Unaniharibia mpaka speech. Narudia tena. Narudia tena. Kairetu Kawangige Official, popote ulipo, nimeshukuru sana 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 sana. Nimepokea maua yangu ulionipatia kabla sijafa. Ni wachache sana ambao hupea watu maua yao wakiwa hai. Hiyo imenionyesha ni kiasi gani una roho nyeupe. Mungu akuweke, akupe afya njema, familia njema kwenye maisha yako. Sina mengi ya kusema zaidi ya asante. Na ndio kwanza mimi nimekujua.
But una roho safi sana. Mara wanakuambia aheri mtu yule kinywa chake hutoa maneno ya kuwafariji wenzake. So ile nyimbo ya Mpendo Nkone inaitwa hivyo. So wewe upo mmojawapo ya wale watu, aheri mtu yule. Asante sana sana sana. Sijatulia tu, ghafla bin vu nikakuta sister yake Mami Francis, naye pia ndo huyo amenivamia, but yeye pia ameniambia BK, tusikilize au tufocus? Lazima nisikilize maua yangu, lazima nitapokea kabla sijafa bwana, lazima kieleweke. Iko wapi? Si nilitumiwa? I think nimetumia hiyo video. Anaitwa Mami, anaitwa nani? Ndugu yake Mami Francis, yule dem mrembo mrembo hivi, anaitwa moderator yoyote ambaye anaandika kuhusu huyu nani, mambo ya birthday Mona Lisa, ngoja nimtafute. Naomba mpeleke Shakahola tafadhali. Mona Lisa. Masha, na ni mrembo mtoto. Hiyo video iko wapi? Nimetagiwa sana. Ah, ah. Ni backup, wanatumia backup, right? Si ni backup wanatumia? Na ni karembo. Mama. Uwi, mama yangu huyu mtoto huyu. Nimeona matiti jana. Usijali jirani, nimeona matiti tu huko yanatikisika, ako tu sawa. Ukiona hata mtu mrembo pia usinani, mwambie urembo wake bwana. Hiyo video iko wapi? Si nimerushiwa hiyo video jamani. Guys, hiyo video nimerushiwa, mbona mimi siioni tena? Alinirushia ni nani? Ni mrembo. Oh. Aki Mungu. Hii udaku nataka kuwapatia, sijui nitaianzia wapi. Mambo ni mengi. Aya. Huku nje kuna hii TikTok Kenya kuna mambo, ogopa. Kuna mambo sana. Guys, sioni, imagine. Sioni. I don't know, sijui why sioni. Anyway, it is okay. Iko akaunti mbili. Ako na akaunti sasa kwa nipo kwa backup. I think nilirepost hiyo kitu. I think. Sasa sijui nilirepost na akaunti gani. I don't know. Oh, okay, nimeshaelekezwa. Nimeona. Huyu hapa.
Let me just be honest. I'm so happy. I'm so happy. You understand? There's this live recording nimeiona. And one thing I'll be honest, I love the maturity.
Thank you.
I love the mindset and I love the wisdom of Boscan. And if I was to choose mtu mwenye ambaye anafaa asolve hii issue ya Brayo na the sister Sheila, tuachie kila kitu Boscan.
Oh.
Boscan asugarcoat, Boscan amesema ukweli, na pia Brayo amekubali kuwa babake Sheila ndio huwa analia.
Thank you,
Nyumba. Na Boscan akamwambia tu ile kweli, no matter how many times we want to solve a problem, lakini tunaweza pata issue ni nani? Ni huyu msichana. Ewe.
Asante sana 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 sana. Mona Lisa pia nimepokea ujumbe wako, asante, nashukuru sana sana. Sasa tuingie kwenye udanye sasa. Kama we ni mgeni umeingia sasa hivi, naomba uweze kunifollow. Backup ndo hii hapa. Follow hii backup haraka sana tukiendaga, na main ndo iko hapo pembeni. Ni follow tuende nalo. Sauti nitatumia sauti ya dhahabu, sauti ya maji ya kunywa, sauti vitamini C ambayo si ya juu, si ya chini, ni ya katikati. Tumechelewa, muda ni masaa ni mengi, muda ndo mchache. Naomba tufocus sasa. Ameongea poa sana huyu demu Mona Lisa pia asante sana. Ujumbe nimeupata na Mungu akubariki sana. Ni wachache sana wenye kukumbuka wema wa mtu na kumpatia maua yake. Ni kubaya. Kwa majina naitwa General Otis, baba lao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Hata wewe unanitazama pia na wewe umo na urembo wako wote. Tuko pamoja ndani kwa ndani, hatuachani, hakuna kutorokana hapa. Ukipenda zaidi niite Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Kipruto. Yote hayo ni majina yangu. Ukiongeza zaidi niite Dr. Khan au Mr. ICU au Prophet Khan, jeshi la mtu mmoja natikisa watu 200, 1000 na watikisa namna hii, nikipiga nikiendaga. Mimi nimesimama imara kama unavyoniona. Mapenzi yataua watu. Our English teacher, thank you, very important. Aya. Umenikumbusha hiyo jina na kupa makofi kwako tafadhali. Majirani, mapenzi yataua watu. Sheri, nimekuona hapa na hichi kikao ni cha kwako. Nakwambia inbox yangu inawaka moto majirani, inbox inawaka moto, inbox inawaka moto, ni hivi kimbi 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 kimbi, napelekwa puta puta, napelekwa puta puta. Mambo ni mengi, niulize kivipi? Mambo ya South Africa. Sasa taarifa ambayo nimeipata kivipi hapo sasa? South Africa, nani yuko South Africa? HannaHANNAHBENTA na nani na Steve Nice. Sasa kuna mambo yanaendelea. Hii ni meza yangu ya chai na hakuna kujajiana hapa. Tunaelewana, lazima tuambizane ukweli. Moto na mkianza kupigana vita baadaye na deactivate account natoroka. Narudi baadaye kukitulia. Mtajua wenyewe. Kumbe Steve Nice eti taarifa za chini ya maji za marafiki wa HannaHANNAHBENTA wanasema Steve Nice si akili yake, eti amerogwa. Nikamuuliza, una uhakika gani kumshutumu mtu na uchawi, amemroga kivipi? Eti BK haiwezekani, Steve Nice amekuwa akimpe. Mimi nikahisi ni Sherry Gabriela niongelesha. Subiri kidogo. Eti Sherry Gabriela alikuwa anapendwa sana na Steve Nice kuliko unavyofikiria. Akanipa ma evidence. Sasa najiuliza hiyo account evidence imezitoa wapi? Akaanza kunionyesha marisiti ya pesa ambayo Steve Nice alikuwa akituma kutoka Amerika kuingia Nairobi kwenye mpesa ya Sherry Gabriela. Hata ingelikuwa ni wewe ungelikufa bila nyege. Nikaonyeshwa message mbalimbali za mapenzi, wakipeana mapenzi chini ya maji, namna walivyokuwa wanatongozana, anamwita habibti, my darling, mwingine anamwita kababa, si kababa. Sherry anamwita Steve Nice kababa chini ya maji guys. The way Sherry anatuonyesha kwa platform hivi, na chini ya maji kwenye message ni tofauti. So huyu mtu ananiambia BK, hakuna namna hapa, kuna uchawi. Nikaambia msinishirikishe kwenye mambo yenu, we nipatie udaku yote, lakini kwenye uchawi sihusiki. Sikuwepo yakiwepo mambo ya uchawi, nipatie mshene nende nalo, kazi yangu ni chai. Nikaambia lakini labda we mwenyewe kuna vitu. Sasa hapo sasa naanza kumcheza akili. Unajua ukinipa chai ukanipa na evidence, kuna namna mimi navyo play vitu vyangu, lazima nikushike. Nikamuuliza, au labda we mwenyewe kuna vitu ambavyo ulishindwa kumpa. Najua nimeshakujua, nikamwambia hivyo, najua nimeshakujua we ni nani, but labda what if kwamba Sherry Gabriela hakumpatia mapenzi ambayo Steve Nice alikuwa anayataka. Labda Hannah Benta ameamua kupanua na akampa kila kitu. Steve Nice anapenda kunusa makwapa. Sherry aliwahi kufanya hivyo? Nikaambiwa hapana. Sasa Hannah Benta hajali. Thank you Suzy, thank you so much. Majirani, mapenzi ni hatari. Eti Steve Nice anapenda kunusa makwapa mwanamke. Yeye ananusa tu, eti ndo raha yake. Na ana uwezo, eti inasemekana pia kwa taarifa ambazo zinasemekana chini ya maji, aliwahi kuondoka mpaka na chupi ya Sherry Gabriela kutoka nayo Kenya kwenda nayo Amerika, na hiyo chupi kazi yake tu ni kunusa. Akinusa tu anasikia raha, maisha yanaenda sawa, na ndio maana kuachana ilikuwa ni ngumu sana. Ndio huyo ameingia. Unaelewa jirani? Sasa mimi nikamwambia huyu mtu, hii chai ambayo unanipatia, kama haya yote Steve Nice alikuwa akimfanyia na Steve Nice alikuwa na Hannah Benta, nikwambie tu ukweli, kuna mambo ulikuwa hufanyi. Akanambia Boscan usinijaji. Nikamwambia kwani ni wewe muhusika? Wewe ndo muhusika au? Akanifuadia video. Video ambayo amenifuadia ni ambayo eti Cheryl akimuuliza Hannah Benta, kwa nini una date na bwanangu au ex ambayo hatujaachana? Nikasema mtume. Nikamwambia hiyo video mbona hakuna? Akaniambia Boscan hiyo video iko hapo hapo. Majina nilishika makende, nikashika tumbo, tumbo likaniuma la kuharisha ghafla, nikikataa video hakuna. Akaniambia nakutumia sasa hivi. Kwangu hakuna matusi. We Laura unatukana Sherry hapa, ublokiwe haraka sana. Hapa kwangu ni kucheka na maisha kuendelea. Umekuja na negativity, toka hapa. Thank you. P, ngoja nikupeleke. Unakuja huo Steve unakuja kumtusia hapa. Hapa na kunywa chai sitaki matusi. Kunywa chai ukiendaga, kama una chuki na mtu usiniletee hapa. Tumeelewana? Thank you. Nikakaa zangu hivi jirani, nikaishiwa nyege, nikasikia natetemeka miguu. Hapo hapo nikachukua kikombe cha maji nikanywa maji kidogo, naongeza nguvu. Nilikunywa maji nikaongeza nguvu kwa muda huo, na nasubiri video iniletewe. Video ambayo inasema kwamba eti Cheryl mwenyewe aliwahi eti kumwangalia Hannah kwa uso akimwambia eti kwa nini unajisikiaje kudate bwana? Nikamwambia Cheryl hana hiyo nguvu, akaniambia ipo. Ngoja tusikilize hii, usikilize mshene kulivyoenda. Too much information. Haya mapenzi yatawamaliza. Na unaambiwa chini ya maji, Cheryl moto unamwaka hivi. Moto unamwaka, unaambia nafsi inakaribia kupasuka. Mwanzoni Cheryl alichukulia ni na nini? Alichukulia ni haya mambo ni very simple, ni vitu vya kawaida guys. Hakujua ni mapenzi yanarun dunia. Hakujua Steve Nice. Hakujua Steve hako very serious namna hii. Hakuwahi kufikiria hivi. Alijua ni mchezo mchezo, alijua ni mambo biskuti biskuti chai, alijua ni vitu vya TikTok. Kumbe watu wamejipanga. Sikiliza. Haya mambo ni mazito sana. Haki nimelia sana. Nimelia, nimelia machozi mpaka najisikia kutetemeka, naishiwa nguvu, naishiwa power. Sikiliza jirani.
You think it's okay dating my ex?
Anna, Anna, don't answer.
No, it's not. But you know, we gotta go with it.
Wacheni anajibu, mbona mnamjibia?
Mimi jibu kama fan.
Ana Ana
Wewe, wewe, nyamaza, wacha anajibu.
Hannah usijibu shit.
Ana Unmute haraka.
Shut these people up.
Ana, it's okay dating my ex.
Hana usijibu.
No.
Very good. Ni mbaya.
Joy, Joy nyamaza. Steve nyamaza. Aya, anajibu.
Mwenye wanda kaingia sasa.
Naobwa.
Is it okay to date ex wa rafiki yako? It's not okay. Girl code hairuhusu. Ana. Ama Ana anakuanga ka special.
Anajifanya anaoga. Anajifanya anaoga.
Lakini pia Rachel ukifikiria hata wakiachana sitarudiana na Steve. So there's no point.
The fact remain ako na ex wako na we ni rafiki yake. Ana,
Yeah, it's
si poa.
Haya, tulia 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 tulia.
Sasa hii ni ngoma gani jamani? Haki nyinyi. Nyinyi mnataka vita.
Wewe kuja hapa Sherry.
Sherry ameenda kupigia Hana.
Sherry. Tuliniambiana uliniambiana turudiane.
Steve, hi. Nani?
Sherry,
Bas, bas hapo sasa.
Turudiane na nani?
mimi na wewe.
Hapo sasa.
Baada ya kutumia jirani hii recording, sikia kilichoendelea. Nikaisikiliza, mi nilikuwa sijaipata, ilinipita hii. Nikaambia sasa, ina maana hawa walianza mapema kama ni hivyo. Steve Nice na Hana walianza mapema. So ni kitu gani ambacho zaidi unahisi ulimkosea? Akanambia sasa mimi nakupa chai. Nikamwambia no, mimi naongea na mtu ambaye labda namjua. Unajua behind the pseudo kuna mtu ambaye ni binadamu. What happened? Eti Boskani, unajua huyu Steve Nice nilikuwa nampenda sana na anajua kutoa hela za matumizi. Anajua kutoa pesa za matumizi tena. Anatoa pesa za matumizi nzuri tu. Mambo yake yalikuwa ni mazuri, lakini tatizo yeye ndo aliharibu mambo akiwa Germany na kina Sandra. Kasema Sandra. Nikamwambia mambo ya Sandra na Steve Nice ni content. Akanambia hapana, hawa walitombana. Na baadaye eti huyu alikuja kujua ukweli. Steve Nice kuambiwa ukweli kwamba ni ukweli ulitombana na Steve Nice alikiri. Akaambia babe, unajua na kwa nilikuwa nimekunywa pombe, unajua jamani mambo ni mengi, too much information, ndio hivyo aliniteka, lakini yaishe. Hayajaisha hapo na Steve Nice naye akawa anaona Sheryl Gabriela eti naye pia na wanaume tofauti. Mara na mwanaume anaitwa BK Nigeria, eti kidogo kidogo ako na Hamisi, kidogo kidogo ako na Huseni. Steve Nice akasema basi tit for tit, tit nini? Tit for tat is fair game. Akaamua kufanyaje? Kutoroka. Alivyotoroka sasa kuingia kwenye maisha ya huyo aitwaye HannaHANNAHBENTA, kurudi kwake ni baada ya kutoka kuona ni kwa Cindy kama nakumbuka. Taarifa za kuaminika za marafiki wa karibu wa nani wa Sheryl wanasema halali. Majirani wanasema halali, halali kabisa. Hii kitu imemvuruga mentally psychology. Mentally psychology ya Sheryl Gabriela imevurugika, ni kama mtu anauza nyege Kariobangi. Haamini anachokiona. Na anasema hicho kizungu mmekisikia, lakini anadai kwamba hata kama Steve Nice eti angedate, eti angetafuta mtu wa mbali ambaye si rafiki yake. So kinachomvuruga ni kwamba eti yule ni rafiki yake na yeye pia walikuwa hawajaachana hivyo. Nikasema mleta udaku sasa nanieleza. Nikasema da. Nikamwambia sasa kinachomuuma zaidi ni kitu gani labda? Akasema BK, usione watu kwa kamera ni wagumu. Sheryl kwa kamera ni mgumu, ana behave, ana smile, lakini sisi chini ya maji ndo tunajua anapitia mambo gani.
Eti nikwambie ukweli, nikaambia niambie vizuri tena. Eti unajua message nyingi zilikuwa zinatoka eti kwa Hannah. Usio umelewa na kupandisha muda si mrefu. Tuma roses. Unaelewa jirani? Mleta udaku ananieleza kwamba eti Hannah ndo aliingia kwa inbox ya nani? Ya Sheri. Nikaambia nipe evidence. Akanambia mimi si ndo nakwambia niko na nani na huyu rafiki yangu wa karibu. Tunaelewana jirani? Mambo yakawa too much information. Kukawa nikasema mtoto anapitia magumu bado ni mdogo. Au Steve Nice awachukue wote. Nikasema hii kitu ninaenda kuiongea. But si utajulikana kwamba ndio umenipa story na baadhi uzuri umenipatia na evidence. Akaniambia BK, ni bora tu, ni bora tani useme kitu initoke kwa sababu at end of the day huyu msichana anaweza mambo kaharibika baadaye. Steve Nice nimekuona uko hapa. Haya mambo si uwachukue wote. Walikuwa ni marafiki wanajuana. Kwa nini usiwachukue wote? Tafadhali sana kama inawezekana. Kwa sababu this is too much information. Ni mbaya, nakwambia ni mbaya sana. Ulikojua msikitini, unaambia msichana halali na umpigie simu muongee vizuri. Hii taarifa ni legit. Hii taarifa ni legit kabisa. Ni mbaya, ni mwecheche. But na we Hannah. Hannah tatizo lako ndo hilo. Unajua Hannah wewe unakuwa rafiki yangu tunakanyagana. Unajua na nilishakusamee. Lakini hapa sasa tunatafakari Kizimbabwe zaidi. Lakini Hannah hapa ulifikiriaje fikiriaje? Alifikiriaje? Lakini pia Nairobi sio kwepesi, lazima uwe sharp girl.
Naomba niongee.
Sandra, umekuja kunivuruga katikati ya kikao changu. Sandra, kikao hichi hakikuhusu Sandra.
No.
Haya ndo matatizo yako wewe.
Hapana, walinipigia simu we kaka, naomba unisikie.
Unaona sasa, katikati ya mshene mimi sitakagi unichanganyie. Kikao chako kinakuja next, subiri. Olundi. Malebo. Au unataka kuongea? Ah, weka neno kidogo. Chumvi na sukari ni muhimu.
Mimi nilipiga simu na Steve Nice alinipigia jana usiku. No, usiku wa leo, usiku saa ngapi? Jana nafikiria. Akaniambia haya, akaambia huyu dada mimi nampenda, lakini huyu kaka alikuwa anampenda ule nani Sherili, lakini mienendo yake hakufurahia. Unaona, akasema alafu anapenda huyo dada. Alafu kama Boscan, hakuna kitu kizuri kama uko kwa ndoa lakini unapata bwana wako ukiwa kwa ndoa. Mimi nafurahia, HANNAHBENTA 10 tena. Sasa nijiue ama nikufe? Sherili hayuko composure, HANNAHBENTA pia composure, na mimi ndo niko na composure. Alafu najua huyo Steve ako na mboro, niliona hivi kwa macho yangu. Unajua ule kaka haina shida, hata mimi ni mute, wewe endelea, alafu nitachangia, nitakueleza maisha yake ule kaka, alafu mimi pia niko na lifestyle, nitakueleza. Unajua ule kaka haina shida, nitakueleza. Wacha sasa imewekwa vipuli.
Ye udanye naijua.
Si una hapa kipiga kuna mboro. Unajua Biblia amebarikiwa. Amebarikiwa. Wacha nimwimbie. Umebarikiwa duniani kuliko walimwengu wote. Umebarikiwa uwe abo.
Sandra, maisha ambayo unaenda nayo sio maisha mazuri.
Utajua mwenyewe.
Nitajua mwenyewe, lakini lazima nimekuambia. Unaona Peter Kile mwenzako.
Nikikufa utanizika, utanizika we kaka.
Rudia tena.
Nikikufa utalia kwa live, utalia.
But itanuma, sana kwa kuwa hukuwahi kunisikiliza.
Utalia. Lakini nikwambie kitu kimoja, kukufa ni mara moja, kuzaliwa ni mara moja. Okay? Kila mtu amezaliwa siku moja. Usiniambie pombe itakuua, maanake hujai kufa sababu ya pombe.
Wanasema endelea na wapatie ile list ya watu ambao wote ambao umenyonga nao hapa.
Pretty Papi,
Aha.
Punish.
Okay, Punisher. Aha. Si umesema wewe sasa. Kwa ni wa pili.
Joffrey.
Joffrey unanyongea kinyuma nyuma au kimbele mbele Joffrey?
Zote.
Ala, ehe.
Okari.
Okari Domboro huyu wa Germany. Huyu ako na mwakio. Ala, ehe.
Kababa.
Huyu Wayne. Kipindi kile. Good. Kumbe si bure mpaka unamtumia Interstellar. Ah, okay, good. Ah. Ngoja niandike mahali.
I think ni hao, mi sielewi.
Ah,
Keti asijanyonga na Keti amenitomba live live. Kwanza Keti yako Berlin, kesho nitammeet. Alafu wewe Boscan ni vile hujai nipigia lakini video zako
Office. Thank you. Eh?
Wewe hujai nyongesha lakini video zako na nyonga nazo nikikuona live na kurekodi venye wanaongea afu na nyonga.
Wanakuambia ulinyonga na Samiri.
Umeniokolea
Nimekuokolea. Mimi nimekuokolea nini sasa?
furahi. Video zako zimeniokolea.
Video gani? Video zipi?
Hii ukiongea nafurahia.
Hakumadino kulalina. Kwa unakuja unanirekodi unapeleka.
Nafurahia.
Ushamwaga mara ngapi?
Nikwambie video yako niliongea naye lini? Tuesday. Ulikuwa live. Ulikuwa umevaa kofia hivi. Wale leo tumematch sababu yako. Mimi sikuwa nataka kuvaa hii, maanake umevaa nimevaa. Juzi ulivaa sijui ni kala gani, niko na kwa simu nikakurekodi, nikaingia na studio nikakurekodi, alafu baby nikanyonga, nilifurahia. Asha unaona ule Menes, unamjua?
Eh.
Menes ako na kiara kizuri ya kuweka kinembe juu kwa kichwa. Ushaeka kinembe kwa kichwa ya mwanaume ambaye amenyoa?
Kwani alikuonyesha?
Usinifoke tafadhali.
Ah, nauliza tu, sina ubaya. Alikuonyesha?
Muulize wewe ni bwanangu.
Kwa sasa pia na wewe hauna tofauti, ndio maana pia ulishabikia na sababu haiwezekani Steve Nice na Menes ni marafiki na wote umewatombesha.
Hata na aliniambia atanitomba nige. Ah, mimi nitamtomba mali ya kibe. Ururu. Hanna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 Han Hapa jamani, mambo ni mwejeye mwejeye, hapa ndo lifestyle. Unaniona, pombe shilingi 1, credit shilingi, unajua credit shilingi 5, unabeba kwa kichwa, unahangaika. Watu wa wazungu wanakuuliza wo bist du? Ah, unajiua, unajifanyia, unajua mwenyewe.
Thank you, Roma. Thank you. Mungu akubariki, asante sana. Kwa hiyo umesema watu wasije Germany waende Italy.
Hata waende Canada hapa no, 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 no. Nikwambie mwenye nataka kumtomba hii TikTok next.
Na juzi mbona uliingilia mapenzi ya wenyewe?
Nani?
Kuna msichana alikuwa na msichana mwenzake huko.
Wamerudiana, wamenitukana,
Kumbe kazi yako ilikwenda kuharibu sasa.
wamenitukana, wamerudiana, nimekasirika.
Kwanza
Kumbe acha nikupatie story. Unaona ule dada, kumbe ule dada nasikia kuna clitoris ndefu. Ushaona ile kinembe ndefu hivi haijatariwa. Akitomba ule demu anafikiria ni mboro na mtomba, akafurahia. Mi nikaenda nikaambia muache, leo amenitusi, wamenitusi mpaka nikalala, nimelala live, manake sifurahi. Wao nashaitukana kwa live, nimetukanwa lakini nimejipokea. Alafu acha nikwambie, mimi kuna mtu nataka nimtombe hii TikTok private, nitamtomba private.
Nani?
Wataka umpigie ama utampigia ama utamwambia, si tuko WhatsApp, utamwambia mwambie.
Nimwambie kitu. Wewe tuambie tu, hiyo ni siri yetu.
Nasikia ni mtombe ule nani, Lady Jacqueline,
Eh?
Lady Jacqueline.
Yani we, Lady Jackie ameingia 50 years na uko 23.
Bwana ni tano on. Mi napenda wazee, mi siwezi tombana na vijana wadogo, wasichana wadogo. Wazee ndo my type, type she, type she.
Na mambo ya kuramba vinembe sanda, nani kuingiza huko na sio po? Nani kuingiza kwenye kuramba?
Mimi naye napenda kuma kuliko maisha yangu, yaani ni
Ah, ulianza vipi yani mpaka ulijikuta umeingia tu hivyo?
okay. Nikiwa Kenya kuna mwanadada alininyonya kwa mdomo, nika feel spiritual. No consistency eh?
Ah?
Ah, sijui emotion.
Yani we nieleze tu kuwa soba, yani unieleze tu ulijikutaje umeingia huko?
Okay, mimi nilienda klabu na mwanadada mwingine, alafu dada akaninyonya kwa mdomo, nika feel vibration. Nikauliza huyu mwanadada, nilikuwa na boyfriend wangu huyu hapa, nimemwandika tattoo huyu kaka, nimedate naye 7 years, lakini apendi mienendo yangu akaniacha. So huyu kaka nikamwambia huyu dada ameninyonya, nimefurahia, tuende tukatumbane na yeye. Huyu kaka akakata. Huyu dada akanipigia simu kesho yake akaniambia, we dada, kuja kwangu. Nikaenda, wacha nitombe,
Na nini na vidole au na mwiko wa ugali?
wacha ingize vijiko, wacha nifurahie maisha. Hapo ndo nikajua kuwa mimi LGBTQYZ. Tangu hiyo siku mi napenda kuma, sio shida zangu. Mi kwanza wanaume ni because my mother anataka wanaume, lakini mi napenda wanawake. Mamangu ni mzuri, angekuwa rafiki yangu ningemtomba ule mama.
Na ni mama yako?
Is beautiful. Angekuwa rafiki yangu angenitomba. Kuna mengine ama ni hayo tu kwa sasa?
Punguza bangi na pombe na unga uache.
Usinipe mawaidha we kaka, utanipigia simu Monday. Leo tuko Friday. By the way, dada sijui alikufa, mi sielewi, lakini huyu dada Mungu ambariki popote alipo.
Ambariki tena.
Juu alinifundisha lifestyle.
Unafikiri ni tabia njema kwako?
Okay, kudate mwanamke ni vibaya?
Imeandikwa wapi?
Sijui. Lakini kuna swali. Mbona mnachukia ma lesbian, magay?
Usinipiganishe vita na watu, sitaki matatizo. Mi nimekuuliza swali wewe.
Okay, nikujibu.
Sijakwambia namchukia mtu sababu sijamuumba mtu.
Sikia, nikwambie kitu kimoja ambayo wewe hujui kuhusu mimi. Mi napenda mapenzi sana. Umemchumu demu wako, hujamchumu?
Nimeletewa vitu nini kuma nini? Meanwhile, karibu.
Umemchumu hujamchumu?
Nimeletewa.
No, umemchumu hujamchumu wewe dada?
Nakula na chumu nani wewe nawe?
Umemchumu wewe dada hujamchumu?
Dada gani?
Wewe dada.
Na wewe na Fulufulu mna agenda gani?
Ah, Fulufulu naye lazima ni ule na Fulufulu kuna matako mazuri hapo, kuna matiti yamesimama. Fulufulu is my type, type she. By the way, kama kai TikTok, the only woman I love is Fulufulu, Trisha Khalid, HannaHANNAHBENTA na Diana Rose.
Ndio maana akili yako ni kama kaponye. Mnafanana tu na mnaendana. Olundi.
Hata ni Han nampe. Oja mimi napenda ni Han sana. Type she.
But wewe ulikuwa kuna kipindi kuna mtu kanagana Benta pia na wewe.
Hapana, nilikuwa nampenda, nilikuwa namtukana kwa sababu ilikuwa love iko kwa macho, love. Love emotionally. HannaHANNAHBENTA nampenda ule, unajua HannaHANNAHBENTA ni ako na mboro.
Eh?
Hujui?
Unasema?
HannaHANNAHBENTA ni transgender. HannaHANNAHBENTA alizaliwa na mboro kuma alieka juzi juzi.
Mungu tusamehe hakika.
Usinipe advice, mimi sipendi advice.
Mungu nisamehe, hata wewe mwenyewe unajua.
Anza tangu aeke mboro ananitongoza. HannaHANNAHBENTA alikuwa na mboro, alizaliwa na mboro, amekaa kuma juzi, believe me.
But ni mwana bwana Benta ni mwanamke bwana, acha kumsingizia. But mapenzi yao na Steve Nice unafikiri yanaenda wapi? Wewe ukiangalia.
Supageti uko vipi? Ni uliambie supageti uko vipi?
Eh?
Supageti iko straight, si ndio?
Eh, imenyooka.
Ukiweka maji yamechemka inafanya nini?
Inajikunja.
Wote wawili wanajikunja. Nipigie makofi. Nipigie makofi we kaka.
Ah, subiri kwanza. Hiyo ni kodi umenipa ujue. Majeni niwafafanulie maanisha kitu gani? Hebu jiongelee ujitie kitanzi mwenyewe. Hebu ongee hiyo kitu.
Wote wawili watanitomba na furahia maisha yangu. Supageti iko vipi? Straight. Ukiingiza kwa maji moto inapenduka ama ipinduki? Wote wawili wanapenduka. Asante studio. Tuendelee next question. Kaka, next question. Wewe utajua mwenyewe kama utafurahia ama ufurahii. Tuendelee kwa maisha mengine. Mi ni sharp girl. Mi hakuna mahali watanipeleka, believe me. Maanake HannaHANNAHBENTA huyo kaka yako, huyo mwanaume wako ashanitomba. Nikuonyesha evidence ama ni kufu. Lakini HannaHANNAHBENTA atanitomba, ameniambia atanitomba. HannaHANNAHBENTA ananipenda, believe me. Lakini siongei. Unasema?
Nimeishiwa nguvu tu. Steve Nice ndio huyo. Mwambie sasa.
Sema naye.
Steve, how is your holiday? Steve, are you okay? How is your holiday? Is everything okay? Unafurahia ama ufurahiwe kaka? Amesema anafurahia. Amenitext hapa juu anafurahia.
Anyway. Haya. Huyu hapa.
Sema nami.
Boscan,
Yo, what's up?
wachana huu malebo hapa. Niko na evidence.
Ah?
Ah, wewe usijaribu. Steve, ukifanya na mimi nafanya. Nifanye.
Ah, bas, acha story to move on.
What was our agreement? Nianike ukianika nianike ama unanidharau?
Ah.
Si imeisha, nimesema saa imeishia hapa basi.
Achana na hiyo story. Mimi na wewe ni marafiki.
Haya ba.
Kweli uongo?
Sawa. True.
Ala.
Haya, acha nishuke basi.
Uko kalale.
Ngoja kwanza Steve Lesi, umesikia tulikuwa tuna si wachukue tu wote au marafiki wawili.
Hapana Steve, wakupigia
Ah ah, we zamu yako imeisha. Mimi ndo na mic. Eh. Unaonaje wachukue wote wawili?
Haiwezekani.
Steve rafiki yangu hatujaifanya kitu wala.
Sasa Mungu wangu Sandra unaongea utafikiri kati nini?
Okay, na mute.
Kabwela Wahed. Sandra unaongeleshwa. Stop the music.
Yeah.
Stop the music.
Napenda mwingine anayependa mwingine hata simpendaga.
Sasa mbona unalia sasa? Umekubali umeachwa.
Ah, Hanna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 H
Maybe ni huko, hatujajua bado.
Anyway.
Lakini Boscan, unajua, acha nikwambie kitu, mapenzi hata pia wewe, I think nilikuuliza juzi nikamwambia pia wewe kuna ukipenda mtu unapenda mtu, hauwezi au hakuna haina macho ina inaitwa macho ina pazia.
Pazia.
Yeah, exactly.
That's
Ukipenda kitu unapenda kitu na unaenda cause kesho iko guarantee. Unaweza kuwa maybe umekuwa unanuki mtu umemmezea macho for a while and then umekawia tu, next thing you know ameenda ama umeenda, unakuja kuregret. So if you like something, go for it. The same way tunaenda tunatafuta pesa, tunatafuta kila kitu. Wewe enda, what makes you happy is what makes you happy.
Boscan, nikikwambia vitu una mimi Boscan mimi si mwenda wazimu.
Steve Nice.
Asa usimwambie ni mimi sijakutumia wewe tu bwana mtu mwingine. Usiongee Boscan, usiongee. Steve Nice, enjoy your vacation with your wife. I love you so much. Na mke wako pia namtaka nitombe. Bye. Ondokeni niongee na Boscan. Tuko na ushuhuda Idi na karibia.
Kwani umetumiwa nini?
Ondoka.
Sandra, hebu nitumie pia mimi nisikie, nione.
Ondoka Steve, enjoy. Naomba nifurahie maisha yangu.
Kwani Sandra?
Boscan. Mimi Boscan nikikwambia mimi ni shetani, unafaa uniamini.
Ah, kwani ukubali kuachika na wewe pia?
Siwezi achwa. Niachwe nikufe. Mimi mwanamke bomba. We angalia, ufurahie, uenjoy maisha. Tuendelee. Mimi sasa hivi nataka nipate.
Sandra, si unitumie basi mimi.
Haina shida, uzuri anabeta pia yeye, nitakutumia ya kwake.
Nitumie.
Eh?
Unajua Anabenta ni mke wangu, Steve ni bwanangu, wote wawili wananipenda, lazima nikutumia kwao. Thank you. Ngoja nipake lipstick.
Sasa hebu ngoja niongee kitu au? Ah, sasa friji langu sio umenitumia ni siri sasa. Hii sio siri.
Hapana, hapana. Boscan, mimi sifurahi. Subiri kutumia mondo utafunga kesho. For now, we calm down. Ongea na Steve.
Ah, Boscan Ness, ni nini sema, nimekupatia ruhusa.
Hapana, ongea na Steve msalimie sana.
Wewe Sandra, tulia, wacha aseme ni nini.
Steve baby, unaendeleaje?
Eh?
Utaongea na Steve ama nijiue?
Ati
Mimi nakwambia mimi mambo yangu ni magumu.
wewe sasa mimi majirani wangu ni wenye mechai hapa, tufunguke, ni vitu vya kawaida sana. It's not too much information. But lazima pia tuwaambie.
Hapana, basi malizana na Steve alafu mwambie bye, alafu ndo uongee. Steve anafaa alale saa hii ni saa 2 usiku South Africa.
Hapana, hawalalagi hao, wanalaga mchana
Kwanza huyu Steve huyu anabeza anasikia anachongwa kichurachura.
kwa raha zake. Sasa wewe ulikuwepo.
Mimi najua kila kitu, maisha yangu ni haya.
Sasa Steve Nice,
Hiyo ni nini umetumiwa? Hebu nisikie.
Hapana, mimi Boscan sipendi. Boscan mimi nakwambia sasa kunianika.
Shukisha huyu.
Boscan mimi sipendi. Kusema kweli Boscan wewe kakaangu, lakini mimi sifurahi. Boscan mimi sifurahi, wewe kakaangu unanidhalilisha hadharani. Boscan mimi sifurahi, chai utamwaga kama mimi nimeondoka. Steve ni bwanangu, anabeta mke wangu. Wacha wapumzike, wamechoka, wametoka klabu.
Basi mimi nitumie sasa onesha mimi.
Saa 4 hata tena club.
Sandra,
Wametoka klabu, wamechoka. Mke wangu na mume wangu wamechoka. Mi nawapenda hawa.
Sandra, baby, nitumie Esther, mtumie Esther, mwambie ni nini, nitumie.
Wamechoka, wacha tu wapumzike please. Pumzikeni. Okay baby, acha niwafuadie, pumzikeni. Nawapenda sana. Mungu awabariki maisha yenu.
Okay, sawa basi. Boscan, umesikia ya kwa Recho huko hivyo eh.
Ondokeni basi, ondokeni.
Ngoja, kwani sikia kwa Recho then focus.
Congratulations beshte yako.
Ya kwa Recho
Haujaona?
Haujaona?
nimeona, lakini niambie pia.
We, alafu hawako Kenya.
Hiyo story ninayo.
Ah,
Nani alikwambia wako Kenya? Wametoka leo saa 10.
Mimi nilipigiwa simu jana
ala.
jana. By the way, jamaa kwa serious hivi.
Hey, alafu mwezi wa sita date 22.
Ah.
Tunashona vitenge. Tunaenda kwa kina.
Nitakuwa Kenya.
Huyu nani alimpea hizo stori zote?
Nilipigiwa simu jana.
Nani alikupea hizo stori zote? Nani alimwambia?
Sasa nitasema resources.
Nani wambea hivyo?
We unaambia client wangu alilia machozi jana, kama ilikuwa ni machozi ya nini? Nikaambia wewe, kwani kuna msiba? Hakuna matanga hapa. Piga magoti umwombe Mungu, ni Mungu amekufungulia milango. Unaambia alilia. Ni kama watu walimwambia kwamba haitowezekana, lakini imewezekana. No.
Haya basi, wacha we focus. Tulikuwa
Hii ya kwako sio big deal. By the way, na we ni bwana ya nani ya HannaHANNAHBENTA. Ngoja tuulize kitu, ngoja tuongee tu. Washuke waende wapi? Wewe ndio uliwapandisha. Mko na akili kweli? Msiniletee ubangi zenu hapa. Steve Nice, wewe ni bwana HannaHANNAHBENTA kwa sasa. Unafanya nini? Inaitwa nini hii? Bumble tena. Unafanya nini Bumble size na uko active?
Hiyo kitu si ya leo, hiyo kitu nimeonyeshwa na watu. Ai, si mimi, hiyo si mimi. Unajua watu wanaekanga vitu.
Si ni wewe huyo mpaka no mpaka
Nimeona, nilionyeshwa. Hizo video, hizo picha zote zangu za Instagram. Hiyo ni picha zangu zote ziko Instagram bana.
Sandra, una la kusema hapa kujitetea?
Ai, hiyo kitu nilionyeshwa, niliona hata Geoffrey akanitumia, hata Sherin mwenyewe alinitumia, nikamwambia ziko
Hapo ndo walimachina Geoffrey hapo.
Walimachina Geoffrey.
kitu kama Geoffrey, serious.
Hata Geoffrey kwa guest. Huyu kaka alimachina Geoffrey kwa Bumble.
Bumble ni hiyo hata sijui.
Haina shida, mi niko Bumble pia mimi. Huyu dada, huyu kaka alifocus na Geoffrey wakakutana kwa Bumble. Huyu kaka aliweka "Who do you want to match with?" Akaeka men. Kwa nini ameweka men?
Steve Nice ndo alikameni.
Si kaka penda Geoffrey amependa.
Pia wewe Sandra, pia bagi zako pia zinakupeleka.
Ah.
Bwana,
Hizo ni enda uangalie, hizo ni picha zangu zote za Instagram.
sijui baby, mi sijui ni sijui.
Hiyo ni kitu mtu ameenda akajifanyia akaweka hivyo, alafu ndio akuje nayo TikTok.
Eh, ni ukweli, sio yeye, ni mtu ameenda kuweka.
Ziko Instagram na Instagram yangu iko open.
Ni kama but could be true there. Could be true kwa sababu mi
Ni mtu ameenda kuweka anamusingizia Steve.
si mimi nilikuja kuambia BK Tinda ni gani tena? Mimi hata sielewi.
Hata ni Big Daddy ndo alienda Bumble. Akakapicha Steve ndo watu wamtongoza.
Wewe usiandike Triza, usiandike maneno mazito hapa ya matusi.
Mungu nisamehe, sio wewe Big Daddy.
Ngoja nikukumbushe Paola.
Big Daddy sio wewe.
Nimekublock.
Mi wale wataniua. Mi hapana, hata ni wataniua, mi naogopa.
Si Big Daddy ameingia huyu hapo. Ulikuwa unasema alifanya? By the way, Big Daddy Sandra alisema eti juzi eti hapo katikati ulimnyongesha na Geoffrey at the same time. Wote wawili. Mwisho wa siku eti kama kukojoa ilikuwa ni ngumu sana mpaka ukaanguka kwenye choo. Haki dunia na maneno. Anyway, mimi nawatakia kila laheri nani HannaHANNAHBENTA na Steve Nice, nyinyi mfocus na mapenzi yenu. Lakini namjue pia kuna mtu anakufa na depression chini ya maji, ni vile hataki kusema.
Asante.
Najua mimi ndo mimi nimeletewa udaku, kuna kitu hakiko sawa, but kila mtu apambane na hali yake guys. Kama mtu ameamua kufocus akaamua kwenda nalo, HannaHANNAHBENTA ni sharp girl.
Mimi nishapenda na siwezi acha kupenda. Nilipenda kitambo hata si sasa.
But na we kama ndo hivyo, we hauoni kwamba lakini tu na we HannaHANNAHBENTA, ukiona tukuulize tu swali, hauoni kwamba kuna katu, yani kuna katu haijapendeza? Ni ukweli mnapendana eh?
Nini haijapendeza? Ni nini haijapendeza?
Si alikuwa mtu wa rafiki yako au?
Sahii Boscan wewe mwenye unadate ni ex wa mtu.
Anaweza nikusupport?
Eh, kwa sababu kila mtu anadate ex wa mtu.
Anaweza nikusupport ama nisikusupport?
Ni support mke mwenza.
You can meet your husband through your friend's husband.
Through your friend. Makofi Boscan.
Hata mi bwanangu napenda rafiki yake. Baby, nikupa advice. HannaHANNAHBENTA, usikubali mawaidha.
Kaa kama nampenda Boscan.
Wewe sikiza mawaidha ya kwangu. Unaweza kuwa umeolewa, kumbe bwanako sio huyo mwenye uko naye kwa nyumba, bwanako rafiki yake.
Sawa mpenzi.
You can meet your man through your friend's man. Yaani HannaHANNAHBENTA, mi nafurahia maisha yako, nikikuona wewe najiona mimi my lifestyle. Mi napenda maisha yako we dada.
Asante.
Alafu unaona huyo kaka mkamate. Alafu mimi sasa namchukua Samir.
Ah. Hivi mtaniwa hii TikTok.
Umevuta unga hapa.
Atanimaliza. Sasa Samira anaingilia wapi jamani? Anatokea wapi? Anyway, mpaka
Sawa Bosca, wacha tushuke, wewe focus.
Bosca, sasa tushuke.
Wewe kuwa na usiku mwema.
Sawa.
Nisha kujibu.
Umesha nijibu mpaka nikaambiwa eti
Ati tukaambiwa nini?
Eti mtoto ulimwacha.
Kumwacha wapi?
Eti Kenya.
Nani amekwambia hivyo?
Si udaku nimeletea na udaku legit tena kabisa.
Mtu mwenye anajua story ya mtoto ni mimi na babe. Hakuna mtu mwingine anaweza kwambia.
Sasa unahisi yeye ndo ameniambia?
Hakuna, hawezi kuambia.
Basi ndo nimepewa hiyo udaku. Nikaambiwa this time around hakutaka mambo mengi sababu South Africa pia hapo unajua mimi mwenyewe naishi South Africa. Hakuna usalama zaidi, kwa hiyo eti ulikamua maziwa ya kutosha ukaweka kwa friji ukafunika unakuwa mdogo mdogo.
Nilikamua lita ngapi? Aha.
Yani, ndo sielewi, yani nasikia too much information.
Ah, mi bora mwenye niko naye na nampenda. So yeah.
Eh? Eh? Umesema bora ulikuwa naye anampenda. Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo ni poa sana. Anyway, sasa hiyo udanyo
Si tunaweza enda zetu.
Sasa nitabaki tu nitaisengenya juu juu tu kishashuka, mara hutaki kuisikia hapa.
Ah, sengenya tukiwa hapa. Aha.
Sasa ilikuwa imekuwaje kuwaje umemwacha sasa? Na safari yetu ya Maldives ulikuwa naye, mbona this time around umemwacha?
Kuna mtu amesema nimemwacha.
Na ni udaku legit.
Nani alikutumia evidence? Amwambia kutumia evidence. Mwambie kutumia picha nikiwa airport. Mwambie kutumia picha nikiwa airport. Huyo mwenye alikwambia hivyo.
No, walikusindikiza wakarudi.
Mwenye aliniona ilikuwa tu mtu mmoja na aliniona na alituma, alicomment na sticker na nikaidelete mahali.
Imagine, no, na aliniletea udaku, imagine ni mwanaume.
Mwanaume mgani?
Sasa nitakwambia sasa resources hapo ndo pabaya sasa. Ni mwanaume kabisa na sio sura.
Basi alikudanganya, mwambie akutumie evidence.
No, na anafanya kazi, by the way, anafanya kazi airport.
Alikudanganya basi.
No, sio uongo, ni ukweli.
Ama ni yule alitusalimia nikirap hizo bags.
Could be true then. Ni ukweli ukiusikia nimekazania kitu ni ukweli kabisa.
Niko naye Boscan.
Last time tulipata ticket tatu, enda ujisearch.
Eh, aya, thank you. Aha, enda usearch. Thank you.
Eh?
Enda fanya research. Enda fanya research tickets zilikuwa ngapi?
Last si ulijua kulikuwa ticket tatu last time.
Ah ah.
Yeah, enda fanya research mwenyewe.
No, last time nilivyofuatilia na Benta, kila nikivuruta anga inanisumbua kidogo kidogo, na angalia location naambia South na nini, nikasema South tena, nikavuruta zaidi ikarusha Maldives. Yala, nikaona yeye, unajua mpaka nakuonyesha ni watu wangapi uko ndani ya nyumba, namwona Hana mtoto yuko huko, kuna mtu mwingine hapa, mtu watatu. Sasa mtu watatu nikaa najiuliza ni nani, nikasema labda ni Steve Nice, nikakufuatilia. Ndio ile story ilikuwa inaendelea kina Steve, ya nani ya Pesh na Big Daddy. Nikasema ngoja niangalie, nikikuingiza kwenye system pia na wewe umezima simu na unaenda na narrative kuambia watu pia na wewe unaenda Maldives, kumbe huko hapo unacheza na akili zetu. Wewe ukuenda walienda watatu kule, but this time around mlienda nyi wawili, yani nyinyi ndo mko huko, then wengine mmewaacha.
They say God's time is always the best.
Yeah.
Here we are, baby.
Kila la heri bwana, mimi nawatakia kila na muoane kama msije mkaja kuanikana tena na nyinyi hapa, tutachoka.
Asante, we gonna protect each other.
Msije mkaanikana, it's too much. But juzi Steve aliongea kitu hapa, hicho nacho nilikiandika mahali.
Sawa.
Alikuwa anatamani mwanamke ambaye Wanaendana. Nikajiuliza wanaendana kivipi? Akasema ambaye wanaongea lugha moja. Wa kwanza.
Hata mimi nimekutamani venye sijakuwa maybe na hiyo chance ya kuongea.
Eh? Ulikuwa unatamani na wewe pia muongee lugha moja, wa kuongea na wewe lugha moja.
Yeah, nilikuwa nataka mtu tunaweza kula waru pamoja.
So hapa ina maana sometimes mkikaa nyi wawili hapo mnasengenyaga watu na kwenye kilugha kwa lugha lugha. Eh? Eh? Kwa hiyo kuna muda mnakaaga sasa hakuna English wala Kiswahili, ni lugha yenu sasa. Mnasengenya watu lugha.
Yeah, right. Very nice. Unajua kuna jokes hauwezi elewa na lugha ya Kiswahili, unaelewa tu na lugha ya home. Yeah.
Anyway, Boscan, wacha tushuke ndio focus.
Alafu Sandra ukitoka utupigie simu.
Sawa. Boscan, thank you.
Nawapigia mimi nawapenda.
Haya sawa.
Bye.
Thank you for your time, Boscan.
Shukrani sana. Haya.
Aya.
Okay. Sandra. Sandra wewe. Siwachane na watu.
Nikiachana na watu nakufa.
Kwani wewe na Steve Nice mnapendana? Na zile vitu na ulikuwa umevaa nguo nyeupe mkiwa hoteli ukiwa uchi wa mnyama, na alikuvuaga nguo kipindi hicho?
Steve alinitoa mpaka suruali. Steve ni brother yangu.
Anyway, kila la heri mimi nakutakia.
Nikwambie kitu Boscan. Mimi na Steve tuko na kitu ambacho hamtawahi jua. Ndio maana yake Steve haizi nidharau na mimi siwezi mdharau. Because ile siku akija kusema kitawaka na mimi nikisema kitawaka.
Ngoja, kuna mtu anatukanana hapa. We Jacom, hapa si mahali pa kutukanana, tafadhali.
Steve nafurahia mapenzi
No, wait, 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 Sandra, Sandra. Ngoja, ngoja ni block mtu. Tafadhali, Jacom si nani. Nimekupeleka Shakahola. Kwangu hakunaga matusi kwamba utajiachilia uanze mtukane mtu from no reason. Ikiwa Steve alikuwa hapa kwa amani, kwa nini ashuke anze kumtukana? Hivyo ndio ume lose control na nimekublock. Usiniletee hizo maneno hapa. Tuko two piece, tumetulia, tunapiga mastori. Matusi ya nini? Ehe. Unmute. Na mali ya kibe rafiki yako Sami Wakamoto.
Ah, Spirit ananipigia Spirit. Unajua Spirit?
Achana naye. Yeye mwenyewe anaitwa Pepo. Hiyo ni spirit inaenda wapi? Tulia. Mali ya, basi wewe shuka.
Siwezi nikuacha nijiue.
Nataka kuongea.
We kaka yangu nikiondoka nakufa we kaka. Nipigie makofi Boscan.
Ya nini?
Nipigie makofi.
Ya nini? Chanzo cha makofi?
Lifestyle yangu umefurahia, nipigie makofi.
Sijafurahia tu unavolewa na unavozidisha ile mambo.
Wala sijatumia ile kitu, mimi nimeelewa tu peke yake. Mimi ningekuwa nimetumia ile kitu hata okay, ni hoji basi.
Hebu nichezee hii ngoma. Weka kamera vizuri nichezee, tucheze hii ngoma.
Ndio suruali au.
Ah, fuga mavuzi.
Steve tuko na siri. Malize maneno yangu alafu ni mute.
Distract.
I love you so much. I love Monster. I love me. Kuna mtu nataka hii TikTok aje anibake siku moja. One day maybe hata kama nimekufa aje nibaki kwa mochari haina shida. Nitavumilia. Huo kaka. Aje nibaki tu haina shida. Anaitwa Big Daddy. I love you. Tuenjoy tu maisha haina shida. Maisha yenyewe ni mafupi. Wacha ni mute. Wewe ongea na hawa madada na makaka. Lakini jua mi nakupenda, alafu wewe video zako nanyonga nazo. Wewe kaka mzuri uliumbwa siku ya saba wakati Yesu amepumzika. Mi niliumbwa siku ya sita, wewe ukaumbwa siku ya saba wakati Yesu amepumzika. Wewe kaka, ningekupata sasa ningekubaka. Wewe boskani, ningekubaka kusema kweli, wallahi billahi ningekubaka wewe kaka, lakini haina shida, mi nakuombea Mungu akuweke maisha marefu na mi pia maisha marefu. Ipo siku tutanyonyana. Thank you. Continue. Na mute.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.